Milima yote, nipande milima yote. Paza sauti yako juu tena na umwambie Bwana, oe Bwana, e Bwana, kwa imani nisi, oh, nipande milima yote. Oh, e Bwana, e Bwana, niinue kwa imani nisi, nipande oh, e Bwana, e Bwana, oh, e Bwana, e Bwana, kwa imani simame, nipande milima yote, nipande milima yote. Oh, e Bwana, oh. Asante Yesu. Bwana, nipande milima yote, nipandishe Bwana, peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako Bwana. Nipande milima yote katika maisha yangu, milima ya magonjwa, milima ya umasikini, milima ya madeni. Oh, thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mwambie Bwana akupandishe juu. Oh, thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Nahitaji msaada wako Bwana. Nikapande milima yote, milima yote, niwezeshe Bwana. Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishe. Ah, Yesu. I take that again. Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishwe. E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani nisimame, sitaogopa lolote chochote, nina wewe Bwana. E Bwana unipa, sema E Bwana, E Bwana, kwa imani simame, nipande milima yote, nipande milima yote. Oh, E Bwana, oh, imba E Bwana, E Bwana, kwa imani nisimame, nipande milima yote, nipande milima yote, nipande milima yote. Nataka nipandishwe juu. E Bwana, kwa imani mimi nisimame, nipande. Ningekusihi.
Popote ulipo, nyoosha mikono yako juu. Nena Bwana, nena na Bwana, nena na Bwana, nena na Mungu wako sasa. Ni mlima gani uliosimama katika maisha yako? Ni mlima gani uliosimama katika maisha yako? Je, ni mlima wa madeni? Je, ni mlima wa magonjwa? Ni mlima wa nini? Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Inakuhitaji imani kidogo sana, ukauambie mlima huo ukaweze kuhama, ukaweze kuondoka katika maisha yako. Asante Mfalme wa amani, asante Mungu mwanzilishi, Mungu ishe, Mungu aliye hai ndani ya mtumishi wako Bwana. Tazama milima iliyo katika maisha yetu Bwana, tazama watu wako Bwana. Tunapitia changamoto nyingi Bwana, ambazo zinakuwa milima kwetu Bwana, inatushinda, inakaa mikuu, inatushinda Bwana Yesu. Lakini Bwana, kwa mkono wako katuwezeshe tukaweze kuipanda, tukaishinde, tukawe washindi Bwana. Tunakusihi Mungu mwanzilishi Bwana, tawala maisha yetu Bwana, tawala maisha yetu Bwana, badilisha maisha yetu Bwana, badilisha maisha yetu Bwana. Kila milima iliyo katika maisha yetu Bwana, tuondolee mfalme wa amani Bwana, tuondolee Mungu mwanzilishi Bwana. Tunahitaji mkono wako Bwana Yesu. Peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana Yesu. Tuwezeshe Mungu mwanzilishi, tukaweze kupaa juu kama tai Bwana, tukaweze kupaa juu kama tai Bwana, tukaipande milima yote Bwana Yesu, milima iliyosimama katika maisha yetu Bwana. Tusaidie Mungu mwanzilishi Bwana, maana peke yetu hatuwezi Bwana. Tunahitaji mkono wako Bwana, tunahitaji mkono wako Yesu. Tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu. Tunakuhitaji Bwana. Oh, asante Yesu wangu. Oh, asante. Asante Bwana. Nipande milima yote. Haleluya Bwana. Oh, asante Yesu. Tunahitaji mkono wako Bwana. Tawala siku ya leo mwana wa Mungu. Kazi iliyo mbele yetu Bwana tunaweka mikononi mwako Bwana. Kazi iliyo mbele yetu tunaweka mikononi mwako Mungu mwanzilishi Bwana. Tutie nguvu Bwana Yesu. Wacha Roho wako katawale mwana wa Mungu siku ya leo Bwana. Hata wale walio njiani wanaokuja Mungu mwanzilishi walinde Bwana. Waepushe mwana wa Mungu barabarani, njiani, wakiwa katika vyombo vile mwana wa Mungu. Walinde tukaweze kujumuika nao Bwana. Na wale ndugu zetu ambao Bwana Yesu wako wanatufuatilia mtandaoni mwana wa Mungu Mwokozi mwema. Popote pale walipo mwana wa Mungu, enda ukaguse mioyo yao mwana wa Mungu. Enda ukaguse mioyo yao Bwana Yesu. Mfalme wa amani mwana wa Mungu Bwana. Popote pale walipo Mungu mwanzilishi Bwana, tawala kila mmoja mwana wa Mungu. Asante Mfalme wa amani Bwana. Maana unaweza Bwana. Jina lako litukuzwe Bwana. Jina lako lipewe sifa Yesu. Tunakuinua Bwana Yesu. Tunakuinua mwana wa Mungu Bwana. Tunaliinua jina lako takatifu, maana hakuna jina lingine Bwana tulilopewa Bwana. Asante Yesu mwana wa Mungu. Imba e Bwana kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. Asante Yesu mwana. Haleluya. Makofi kwa Bwana. Makofi kwa Mungu mwanzilishi.
Kuokoka ni kukusudia.
Salvation, you need to determine yourself.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona unampa shetani nafasi kukufanya mtumwa?
Why are you giving the devil a chance to enslave you?
Kijana, msichana, ndugu, dada, anakufanya urudie
Boys, girls, brother, sister, he makes you go back
njia zilizopotoka za kwanza,
to the crooked ways, the first ways, and you concur with him.
na unakubaliana naye.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu.
That's why he says from now, don't continue living the lust of men. Okay?
Wakati wenu uliopita kufanya hayo unatosha.
Your time passed. Doing that, it's enough.
Kila mmoja aseme imetosha.
Everybody to say it's enough.
Msichana aseme imetosha, na mvulana aseme imetosha, na baba naye aseme imetosha, mipango ya kando.
A girl to say it's enough. And the boy to say it's enough. The fathers to say it's enough for affairs that of marriage.
Kila mmoja aseme imetosha.
Everybody to say it's enough.
Mungu atafanya kazi katikati yetu.
God will work in our midst.
Na useme hivyo ukijua ya kwamba huwezi kujiokoa mwenyewe.
And you say that way knowing you can't save yourself.
Twaokolewa kwa neema katika Kristo Yesu Bwana wetu.
We are saved by the grace in Christ Jesus our Lord.
Yeye ndiye awezaye kututia nguvu tutende mapenzi ya Mungu.
He is the one who can strengthen you to do the will of God.
Si kwa akili zako, si kwa ujuzi wako, si kwa miaka yako mingi, ni kwa neema katika Bwana Yesu.
Not through your rights, not through your knowledge, not through your many years, by the grace in the Lord Jesus.
Kwa yeye atakaye, kwa yeye aaminie.
Through him who wills, to him who believes.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu anataka ajitukuze maishani mwetu.
Because God wants to glorify himself in our lives.
Tosha.
It's enough.
Na ni wewe useme mimi.
And it's you to say for me. Okay.
Haya, wewe ni kijana, ndugu, dada, unaenda ukilewa unakuja nyumbani.
Now your boy, a brother or sister, you go take liquor and come back home.
Hawa watoto wataka wajifunze nini hao?
What will your children learn?
Hawa wanao kesho unataka waige nini?
Your children tomorrow, what will they copy?
Ikiwa wewe umezaa watoto na kila jioni unaingia umlevi,
If you begat the children and every evening you come drunk,
hawa watoto wako unataka wajifunze kwa nani?
your children here, from who will they learn from?
Na Waswahili wanasema mwana muleavyo ndivyo akuavyo.
And the wise say, how you raise a child is how he'll grow up.
Wataka waige kwa nani?
You want them to copy from where?
Haleluya.
Hallelujah.
Waige kwa nani?
To copy from who?
Na unawafundisha njia mbovu hizi.
And you are teaching them the crooked ways here.
Na ni wewe umeiruhusu nafsi yako shetani aitawale, wakati Yesu alikukomboa ili uwe chombo chake, utende mema, Mungu afanye kazi na wewe, lakini umempa shetani nafsi yako.
And it's you allowing your soul, the devil to rule. At a time Jesus redeemed you, that you be his own vessel and do good. Go to work with you. But you surrendered your soul to the devil.
Lakini ukamwambia pepo, sasa ni basi, Yesu tawala nafsi yangu,
But you do tell the devil it's enough. Jesus reign on my soul.
maana imetawala na shetani.
Because I've been ruled by the devil, Jesus will save.
Yesu anaokoa, atakukomboa kwa jina lake.
He'll redeem you in his name.
Maana hatuwezi wenyewe, atuokoaye ni Bwana Yesu.
Because we can't on our own, one saving us the Lord Jesus.
Kila mtu ajue kuuweza mwili wake mwenyewe, si katika